Walimu wa sekondari na vyuo nchini KUPPET katika kaunti ya Embu wametishia kujiunga na walimu wa sekondari msingi JSS kwa mgomo unaoendelea. Akizungumza baada ya maandamano ya amani kule Mbeere Kusini, katibu katika muungano wa KUPPET Eric Kimwere amebainisha kuwa walimu hao wamehitimu na wanapaswa kupewa mishahara yao ipasavyo badala ya kudhalilishwa.
Muungano wa walimu wa sekondari na vyuo KUPPET tawi la Embu wamejitokeza kuwatetea walimu wa sekondari msingi JSS wanaogoma, wakishinikiza tume ya kuajiri walimu TSC kuwapa kandarasi za kudumu. Vilevile wamekashifu vitendo vya walimu wakuu kuwakandamiza na kuwatishia walimu wa JSS kwa kudai haki yao, wakisema ni lazima vitendo hivyo vikome.
Of institutions who are threatening the mocks should be warned as from today. The mocks are demanding for their rights and therefore should not be teased in any way. If anything happens to any mock in the schools where they teach, then they will face the wrath of all the teachers in this county.
Mojawapo ya matakwa ya walimu hao ni kufidiwa kwa mishahara ya walimu wote 46,000. Aidha, wameitaka tume ya uajiri wa walimu TSC kuwapa mikataba ya kudumu yenye pensheni.
And compensate the JSS teachers tuweze kufanya kazi vizuri.
Vilevile katibu katika muungano wa walimu wa sekondari KUPPET Eric Kimwere ameeleza kwamba mshahara wanaopata walimu wa sekondari msingi ni unyanyasaji na kutaka waongezwe mshahara ndiposa warudi madarasani.
Takubali hawa walimu wa JSS wanyanyaswe kwa kulipwa 11,000 na serikali. Sisi tunaambia serikali wakubali wawapatie pesa yao, wawaandike permanent and pensionable ili hawa walimu waweze kurudi madarasani.
Walimu hao hata hivyo wamelalamikia changamoto wanazopitia mashuleni wakizingatia uchache wa mishahara wanayopata.
Na kila asubuhi ninapoamka ninajiuliza huku ni wapi ninakoenda ambako hakuwezi kukidhi mahitaji yangu. Kwa hivyo hata chai shuleni tunanunua, chakula shuleni tunanunua. Walimu wengine hata wanajitia kitanzi kwa sababu ya shida hizi. Tafadhali serikali, can you take care of our mental wellness?
Hata hivyo, ombi limetolewa kwa bunge kurekebisha mswada wa bajeti ili kuzingatia kitengo cha walimu na kuhakikisha kwamba walimu wote hususan walimu wa sekondari msingi wanaongezwa mishahara. Salma Swaleh, Runinga ya KU.